Umeondoka kipenzi wa moyo wangu, ndugu yangu mpendwa, nimekuzoea sana. Ni ngumu kiukweli kulipokea swala hili. Tumekuwa tukiishi wote, tumekula pamoja, tumeshirikiana pamoja, lakini leo umeondoka machoni mwangu. Kwa usemi ule kusema kwamba ni ujasiri kukwambia kwa heri, ni matumaini yangu kwamba tutaonana tena. Aliwahi kusema Jamie MC Gwere kwamba muda mwingine kusema kwa heri ni nafasi ya pili kumkumbuka mtu na kufanya uendelee kumkumbuka zaidi na zaidi na kuonyesha upendo. Kiukweli umeondoka machoni mwangu, lakini haujaondoka moyoni. Nitakukumbuka kwa yale mazuri ambayo tuliyafanya na kuyaenzi. Na ni matumaini yangu kwamba siku moja tutaonana. Lakini pia Catherine Pulsifer aliwahi kusema kuna muda wa kusema kwa heri, muda wa kusema nenda salama, muda wa kuacha uende na muda wa kujifunza vitu vipya. Tumaini kubwa zaidi kuliko yote, tusipoonana tena hapa duniani, naomba Mungu atusaidie tuweze kuonana mbinguni. Na kwa usemi ule kusema milima haikutani, ni matumaini yangu kwamba sisi binadamu tutakutana. John Hughes aliwahi kusema, naamini kusema kwa heri ni vitu vya muhimu kabisa kwa mtu kujifunza, na ni kwa uchungu mno, na sijawahi kutambua kwamba kusema kwa heri ingekuwa ni vigumu hivi katika maisha yangu, lakini imenibidi kusema kwa sababu nakupenda, na siku zote nitakumbuka tabasamu lako, nitakumbuka kicheko chako, nitakumbuka na furaha ambayo tulikuwa kipindi tupo pamoja. Hapana mtu hapa kusema kwa heri kwetu. Kokote unakokwenda, siku zote katika maisha yangu utakuwa moyoni mwangu, aliwahi kusema Mahatma Gandhi. Nenda salama, nipende kitambo tu, nipende muda mrefu, ni mzigo wa moyo wangu.